Ni wiki nyingine tena nikiamini kwamba mzima buheri wa afya kabisa, mtazamaji wa Top TV popote pale ulipo. Jina langu ni James William, kwa niaba ya wote ambao wanafanikisha taarifa hii ya habari. Karibu. Tuanze na habari za kitaifa tukianzia mkoani Morogoro. Benki ya Posta Tanzania imekabidhi bati 47 na mifuko 50 ya saruji kwa jeshi la magereza mkoani Morogoro kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya kulaza wagonjwa. Taarifa kamili huyu hapa Sara Kapiga.
Akizungumza wakati wa kukabidhi vifaa hivyo vya ujenzi, mkurugenzi wa vihatarishi TPB Bank Moses Manyata amesema msaada huo wa vifaa vya ujenzi umetokana na faida iliyoipata benki hiyo, ambapo imekuwa ikitenga kiasi cha fedha kwa ajili ya kurejesha kwa jamii katika kusaidia na kuboresha huduma za kijamii.
Na kila mwaka tunatengeneza faida kidogo, na hiyo faida hatuwezi kusema kwamba tukae nayo tukaenda tukasema tumepata faida hii, lakini isilete mantiki au isifike hata kwa wananchi tunaoshirikiana nao. Magereza ilikuwa ni miongoni mwa wateja wetu wakubwa sana kwenye huduma zetu za wadu. Nadhani wengi mnaifahamu. Kwa hiyo wadu imekuwa moja ya huduma yetu kubwa kwa miaka mingi sana, na nafahamu katika mabadiliko haya ambayo tumeendelea nayo tumekuwa pamoja.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Boma Amir Nondo amesema kuboreshwa kwa huduma katika zahanati hiyo kutasaidia kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya kwa mahabusu, watumishi wa jeshi la magereza, familia zao na jamii inayowazunguka, huku meneja wa TPB Bank mkoani humo Bi Eliwagu Mwangama naye akawa na haya ya kusema.
Hayo unayoyafanya ni kwa ajili ya umma wa Morogoro. Hatuishii tu hapa magereza, kwa sababu watu wanaopata huduma katika eneo hili ni pamoja na wakazi wa hapa magereza, lakini wajirani pia ya maeneo ya raia wa kawaida nao pia wanapata huduma hapa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu, naamini mtapata malipo makubwa.
Zefania Neligwa ni mkuu wa gereza la mahabusu mkoa wa Morogoro, amesema kuboreshwa kwa huduma katika zahanati hiyo kumewezeshwa na vyanzo vya mapato vya ndani, jeshi la magereza kutoka makao makuu pamoja na wadau mbalimbali, huku mkuu wa magereza mkoani humo ACP Sylvester Mrema akaishukuru benki hiyo na kuahidi kuendelea kuimarisha ushirikiano baina ya taasisi hizo mbili.
Kabla ya zahanati hii tulikuwa tukipokelea huduma za afya ndani ya gereza kwenye chumba kidogo na kifinyu. Zahanati hii ilijengwa kwa kutumia vyanzo vya ndani kwa maana ya ubunifu. Tulipokea kiasi kutoka ofisi ya mkuu wa jeshi makao makuu, lakini pia kwa kuwashirikisha wadau wa maendeleo pamoja na marafiki mbalimbali.
Napenda pia kuchukua hii nafasi hii kuupongeza na kushukuru sana uongozi wa Benki ya Posta Tanzania kwa msaada wa vifaa mlivyotuletea wenye thamani ya kubwa ya shilingi 2,087,500 ili kuwezesha ujenzi wa vyumba vitatu vya zahanati unaoendelea. Ninatambua kwamba mliguswa baada ya kupokea maombi yetu na hatimaye leo hii mmeleta na mmetukabidhi msaada huo. Ninasema asanteni sana.
Sara Kapiga, Top Habari.
Tuelekee mkoani Geita ambapo serikali ya mkoa huo imewaomba wakulima wanaolima pamba kuhakikisha wanafuata na kuzingatia kanuni na maelekezo ambayo wamekuwa wakipatiwa na wataalam ili waweze kulima kilimo ambacho kitaleta tija na kuongeza zao hilo la biashara. Kutoka Geita, mwanahabari wetu Joel Maduka na mengi zaidi.
Rai hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel wakati akizungumza kwenye kikao cha wadau wa pamba kilichofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa mkoani humo. Amesema kwenye kilimo cha pamba kuna kanuni ambazo humuongoza mkulima na kwamba wakulima wengi wamekuwa wakikiuka maagizo na kanuni ambazo zinatolewa na wataalamu na kusababisha pamba nyingi kuteketea mashambani.
Ili upate mafanikio kuna kanuni. Mafanikio hayaji automatically. Mkulima ana mafanikio, mfugaji ana mafanikio, kila ushindi una siri. Kilimo na mafanikio na tija kwenye kilimo cha pamba kina siri zake, kuna kanuni zake 12. Kwa waliotimiza kanuni hizo, kuandaa vizuri mashamba yao, kupanda mbegu kwa mstari, kwa kamba, kwa umbali, Shimo, urefu wa shimo, mbegu, mbolea, kunyunyuzia na kufuata msimu majira yale, na uhakika watapata angalawa nafuu zaidi ya msimu uliopita.
Nikas Mayara ni mwenyekiti wa halmashauri ya Bukombe, ameshauri utafiti kufanyika mapema na kuona nini kinachosababisha kuendelea kuwepo kwa wadudu kwenye zao la pamba, huku mwenyekiti wa CCU Chato Deogratias Dindi akiomba kukaa kwa bodi na kuanzisha mfumo ambao utaagiza dawa moja kwa moja kutoka kiwandani.
Upo utafiti ufanyike, hawa wadudu ambao wanajitokeza mara nyingi kushambulia zao la pamba, yawezekana ipo mimea rafiki inayowadharisha, halafu wanahamia kwenye zao la pamba. Na mimi kwa ukulima wangu sijawa na elimu sana ya kujua mmea huu. Yapo magugu ambayo yamejitokeza haswa kwenye maeneo ambayo yana rutuba zaidi.
Katika mkoa wetu huu wa Geita, bodi ikae, tuanzishe mfuko kwa ajili ya kuagiza dawa kutoka bodi au kiwandani kule inakotengenezwa kupitia kwenye mfuko wetu wa mkoa wa Geita, ilete moja kwa moja hapa ili kuweza kumsaidia mkulima.
Hata hivyo, baadhi ya wakulima wameelezea namna ambavyo wameendelea kukabiliana na changamoto ya kilimo hicho cha pamba.
Wakati ambao tunaanza kulima ilikuwepo dawa ile inaitwa Siodani. Siodani ile ukinyunyizia hata wiki mbili ulikuwa hurudi kunyunyizia, lakini ambao hizi tunazonyunyizia sasa hivi kwa wiki mpaka kutumia mara mbili. Ndio utunzaji wa na pamba kwa siku hizi.
Tatizo ni dawa na pembejeo. Pembejeo haziji kwa muda mwafaka, na pia wale watafiti wa madawa wanatuambia dawa hizi tunazozileta ni nzuri, ni dawa rafiki na mkulima, na ni dawa, kuna wadudu rafiki na mkulima, alafu pia kuna wadudu adui na mkulima. Sasa kwa maana hiyo wale wadudu kwa sababu ni rafiki na mkulima hawafi, wanazidi kuathiri zao la pamba.
Dr. Fula Feli Mloso anatoka taasisi ya pamba nchini, anaelezea namna ambavyo wadudu wamekuwa wakiharibu pamba mashambani.
Kumezuka wadudu wengine ambao si wale tuliozoea, wadudu wengine ambao wengine wanafyonza mimea ya pamba na wengine pia wanafanya nini? Wanakula mimea ya pamba. Wale wanaofyonza mimea ya pamba, kuna mdudu mmoja hapo ambaye ni hatari sana, anaitwa kithiripi. Huyo kithiripi anazaliana sana wakati wa joto, na ndio mashamba mengi ya pamba Tanzania yote kwa sasa hivi yana hawa wadudu wa vithiripi. Mdudu mwingine ambaye naye yupo kwenye mashamba yetu naye anasababisha hasara kubwa ni mdudu ambaye anaitwa chawajani.
Imeelezwa kuwa unyenyekevu ni njia mojawapo ya kufikia malengo ambayo mtu anajiwekea katika mipango yake ya kimaisha. Hayo yamebainishwa Jumapili Aprili 14 mwaka huu na Nabii Oscar Perez wakati akihubiri katika kanisa la Spiritual Ministry lililopo Ukonga Stakishari jijini Dar es Salaam, ambapo nabii huyo amesema ifikie wakati binadamu anapaswa kuwa mnyenyekevu.
Kihalisi, kama kuna changamoto ambayo umejaribu kuhangaika na mambo mengi kusababisha litokee badiliko, haijatokea, uwaga sifa ina uwezo wa kupindua hayo mambo, ila mpaka uwe na maarifa ya sifa inavyofanya kazi. Ukitaka ujue power ya sifa ilivyo, jiulize kwa nini walimuua Bob Marley? Kwa nini wanawaua wale watu ambao wanatumia nyimbo kufikisha message? Kwa sababu ya nguvu ya zile nyimbo zinavyoachiliwa, ile message inavyoachiliwa na namna inavyofika. Sasa okay, nikiacha hao watu wanavyoimba nyimbo zozote, ila naongea kwenye sifa, kitu ambacho nataka nikiongea sana kwenye sifa. Nimekuja kugundua ukitaka uongee na mtu kwenye moyo wake straight, sio kwenye akili yake, ni pale unapoanza kumsifu.
Mbali na unyenyekevu, Nabii Oscar pia amezungumzia suala la sifa, ambapo amesema sifa ina nguvu kuliko kitu chochote katika mfumo wa maisha, huku washiriki wa ibada hiyo nao hawakusita kutoa hisia zao mara baada ya ibada hiyo kuisha.
Maneno mengi sana ya uzima yameongelewa, kwa hiyo yamenibadilisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kweli na furaha tofauti kabisa. Yaani nilivyokuja na sasa hivi nilivyo, niko tofauti kabisa, nimebadilika. Nimepewa maneno mengi sana ya uzima ndugu yangu. Nataka niambie kitu kimoja kwamba usishikwe na dini, usishikwe na dini.
Cha msingi tu njoo hapa kanisani, hapa utapata tu maneno mazuri ya uzima. Tuko vijana wengi, tuko vijana kutoka madhehebu mbalimbali hapa. Of course ni si kwanza kanisani hapa hakuna ule udini.
Sifa ni kitu kizuri, unaibua kitu ndani ya mtu. Mfano, mtu anaweza kawa na hasira sana, au mimi mwenyewe nimeolewa. Mwanamume anaweza kawa yani amechafukwa tu, yamkini akaamka asubuhi amechafukwa tu, hujui amechafukwa nini.
Kwa kweli leo nilichojifunza ni kujua nguvu ya sifa, kwamba sifa inaweza kufanya nini kwenye maisha ya mwanadamu, kwamba Mungu anapenda sifa, na unapomsifu Mungu unaugusa moyo wake.
Wakala wa usalama na afya mahala pa kazi OSHA mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wamewataka waajiri kupima afya za wafanyakazi wao mara wanapoajili wakiwa kazini na pale wanapoacha kazi ili kuepuka kuchukuliwa hatua za kisheria, hasa kunapotokea malalamiko kutoka wafanyakazi ambao wameacha kazi wakidai wameumia wakiwa kazini. Happiness Tibaijuka anatujuza.
Meneja wa wakala wa usalama na afya mahali pa kazi OSHA katika mikoa kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Faston Mwakajwanga, amesema haya wakati akitoa elimu kwenye kongamano la wamiliki wa viwanda na wajasiriamali ambalo limeandaliwa na mkoa wa Songwe ili kutambua taratibu za uwekezaji na namna ya kurahisisha uwekezaji kwenye mkoa huo.
Tumekuwa tunapata malalamiko mengi sana ya wafanyakazi wanaoachishwa kazi, wanakuja wanasema kwamba mimi nilikuwa nafanya kazi sehemu A na nimeathirika, lakini sasa kama taratibu hizi hazikufuatwa, basi wewe kama mwajiri utaingia kwenye matatizo. Ni vyema ukafuata hizo taratibu tatu za kupima afya ya mfanyakazi anapoanza kazi, anapokuwa kazini na wanapomwachisha kwenye.
Awali akifungua kongamano hili ambalo limeshirikisha serikali na wawekezaji, mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela anasema nguvu ya pamoja itaondoa umaskini. Happiness Tibaijuka, Top Habari.
Naam, tukamilishe kwa upande wa habari za kitaifa. Wananchi wa wilaya ya Ngara mkoani Kagera wameiomba serikali kutimiza ahadi ya ujenzi wa soko ambayo imekuwa ikitolewa na viongozi wakati wa kampeni, lakini baada ya uchaguzi kuisha soko hilo limekuwa likitupiwa kisogo na kuwafanya wafanyabiashara kutaabika hasa kipindi cha masika. Isaac Apolinali na mengi zaidi.
Ni soko kuu la wilaya Ngara, soko ambalo kama lingeboreshwa lingetoa wigo mpana biashara kwa wakazi wa Ngara na majirani zao wa Rwanda na Burundi.
Vizuri kufanyia biashara kwenye soko kama hili. Kwa mfano kipindi cha uchaguzi walituahidi kwamba soko litajengwa. Ukiangalia maeneo yako chini tu yamejengwa, magodown yamejaa, lakini wakaahidi kwamba watajenga, hawajajenga. Ona hii meza yangu, hii meza naipia ushuru kila mwezi shilingi 10,000. Ambapo kuja kuangalia biashara yangu ninayouza yote ni biashara ya kuoza. Muda wote tu vinaoza na tupa vingine na mwaga jalalani.
Wakaguzi waliwahi kuja mwaka jana kipindi cha kampeni, wakatuahidi kwamba wakati wowote wanaweza katujengea, lakini mpaka sasa hivi tunasubiria, bado hatujapata jibu.
Kwa upande wake John Bishimana amesema kuwa wilaya ya Ngara ina fursa ya kibiashara, hasa biashara ya mazao, huku akibainisha miongoni mwa changamoto ni ukosefu wa maeneo ya kutosha kwa nchi jirani.
Fursa zilizopo kwa wakazi wa Ngara ni nyingi sana, kwa sababu tunaweza kufanya biashara na nchi zote mbili, hasa biashara ya mazao kwa ajili ya wakulima. Tunalima mahindi, maharage, ndizi, migomba ambayo inaleta zao la ndizi. Kwa hiyo tunazo fursa, hawa ndugu zetu ardhi yao ni ndogo.
Kufuatia kilio hicho cha wananchi wa Ngara, nimefika katika ofisi za mkurugenzi wa halmashauri ya Ngara, Aidan Bahama, ndiye aliyepewa jukumu la kuongoza halmashauri hiyo.
Tunajaribu kuangalia vyanzo vya fedha. Vyanzo vya fedha tunaviboresha ili kupata fedha za kuweza kujenga soko hilo liwe la kisasa zaidi. Kwa mfano sasa hivi tunajenga parking bay barabara ya Rusumo pale maeneo ya Benako, ambayo tunaona tukishamaliza ile parking bay kutakuwa na flow kubwa ya fedha, na flow hiyo tukishaipata sasa tunaenda kujenga.
Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakwenda kuangazia habari za kimataifa.